Ni siku njema ingine Bwana umetupa, sio kwa ajili ya wema wetu wala uzuri wetu, bali kwa ajili ya upendo wako Bwana. Umetulinda, umetuwezesha, umetulinda dhidi ya mishale ya adui, kila aina mitego zote za adui zirukaa usiku. Bwana umetupigania, umetupa nafasi ya kuishi na kuiona siku hii. Utukufu na heshima Baba nakupa wewe. Shuka Bwana ukatawale, ukatuwe katika siku hii Jehova. Ninapolinena neno lako likapate nafasi ndani ya maisha yetu, ndani ya mioyo ya watu wako wanapolisikiza neno hii Jehova. Bwana, naomba wema wako na fadhili zako. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe Bwana. Asante kwa ajili ya mtazamaji Bwana, Mungu wa majeshi, katika neno hii ukakutana na hoja na mahitaji ya watu wako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Pastor Bariki Nyongesa, chini ya Reverend Kasungu. Karibu katika ibada yetu ya End Time Devotion na siku ya leo, chini ya dakika 15, mwalike rafiki yako online kwa ajili ya neno. Tunaendelea na ujumbe ya kwamba the harvest time is coming, so you need to prepare because the harvest is the end of the world, wakati ambapo kila kitu kitafunwa. Tunaendelea mahali ambapo tuliachia Matthew chapter 13 verse 42 to 43. They will throw them into the fiery furnace where there will be weeping and gnashing of teeth. And then the righteous will shine like the sun in the kingdom of their Father. Who has ears, let him hear. Na Yesu akasema, kwa maana ilikuwa swali akianza akiulizwa tueleze kwa nini ya maana ya magugu katika shamba. Sasa akawa anaeleza ya kwamba magugu ni wana wa mwovu na mbegu njema ni wana wa ufalme. Sasa neno nasema ya kwamba adui ni yule shetani. Na hapa neno nasema ya kwamba sasa wakati wa kusanya kila kitu, mwisho wa dunia, na adui anasema ya kwamba vyote vitatupwa katika moto wakao, na tutakuwa na kulia na kusaka meno. So na wale ambao wenye haki watang'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Sasa watang'aa katika ufalme wa Baba yao. Sasa inategemea sasa wakati wa mavuno ni nani aliyekupea kazi, nani aliyekupanda. Yesu alipanda mbegu njema kwa ajili ya maisha, akayatoa maisha yake, akajitoa, akakaa katika ulimwengu huu ili atununue wewe na mimi kwa njia ya kumwamini ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu, alikuja akaa katika mwili na akafa na akafufuka na ameketi katika mkono wa Mungu Baba. Kwa njia ya imani ndiyo tunaokolewa. Katika moyo tunaamini na katika kinywa tunakiri. Sasa neno nasema ya kwamba walipomwambia kwamba wale wafanyakazi ya kwamba twende tukang'oe magugu, akasema usiende, kwa maana yote yako kwa pamoja, yasije mkaing'oa ngano wakati mnapong'oa magugu, wache ikuwe wakati wa kuvuna. Nitaambia watakaovuna ya kwamba kusanyeni magugu kwanza na ngano ikae kando, alafu mkishafanya yafunge matita mkayaweke katika moto. Sasa sisi wote waliomwamini na wasiomwamini tuko katika ulimwengu ambayo the field, ambayo the world. Najua ya kwamba wote tukiwa katika ulimwengu huu, kuna watu wanafanya mambo mengi maasi na kuna wengine wameishi njia ya imani, maisha ya toba, ambaye ndiyo kusudi la Mungu kwa kumtuma Yesu Kristo, ambaye inakupaza wewe na mimi tukaweze kuishi maisha ya kumwamini Yesu Kristo, kuliamini hiyo jina, ya kutambua ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu na yeye tena atakuja tena. Sasa hapa mwisho anasema ya kwamba katika hiyo wakati wote watakusanywa na kutupa katika siwa la moto, kuweka katika moto wakao, na pale tutakuwa na kulia na kusaka meno. Sasa elewa ya kwamba sasa wakati wa mavuno kumbe pia kuna kulia, wengine wanapofurahikia kile ambacho walichokipanda. Sasa kile ambacho walichokipanda, najua ya kwamba wakati wa mavuno, najua ya kwamba sasa neno nasema ya kwamba magugu yatakuwa yanachomwa, na pale pale tutakuwa na kilio na kusaka meno.
Lakini wana wa haki, the righteous will shine like the sun in the kingdom of their father. So wenye haki watang'aa kama jua katika ufalme wa baba yao. Na pale nyuma nikasema ya kwamba mbegu njema ni wana wa ufalme, ambao ule ufalme una baba muumba mbingu na nchi, ambaye aliyemtuma Yesu Kristo ni mzaliwa wa kwanza, na sisi tumefanyika wana. Yohana 1:12, waliomwamini wamefanyika wana wa Mungu. Sasa wana watang'aa kama jua katika ufalme wa baba yao, na wana wa adui wale makuku watakuwa wakilia wakisaka meno. Kupatilisha mahali ambapo utaishia ni wakati ambapo ngali hai, ni wakati ambapo unafanya uamuzi na kinywa chako kwa kumwamini Yesu Kristo na kukeuka sasa, na ujua ya kwamba ni ukweli ya kwamba, jua ya kwamba the end is coming, the harvest is coming. Na Mungu Yesu atatuma malaika wake, na wale malaika wakati wa mavuno, sio ya kusema ya kwamba ya kujuana pale, kabila zote, dunia yote, sio vile watu wanasema katika ulimwengu, wanasema ya kwamba unajuana na nani. Kuingia mbinguni hakuna mkato, ni njia ya imani ya kumwamini Yesu Kristo na kuishi maisha ya toba ya utakatifu. Ndipo inasema ya kwamba the righteous will shine like the sun in the kingdom of their father. We become righteous by doing what is right. Unafanyika mwenye haki ukifanya kile kilicho cha sawa. Mwingine atakwambia kwamba watu wote wametenda dhambi, wamepungukia, hakuna mwenye haki. Lakini Yohana wa kwanza anasema ya kwamba we become righteous when we do what is right by believing in the Lord Jesus Christ, turning away from the evil, accepting Jesus to be the Lord and your personal Savior. Hapo ndipo unafanyika mwenye haki, na mwisho utang'aa kama jua katika ufalme wa baba yako. Na wengine watakuwa wakilia na kusaga meno katika ufalme wa baba yao, pamoja wakichomeka na yeye ambaye ni adui shetani, ambaye anakuja kupanda makuku katika maisha, katika ulimwengu huu ambaye Yesu alipanda mbegu njema. Jihadhari na adui, jihadhari na yule muovu ambaye ni shetani, pia jihadhari na wana wa muovu ambayo ni makuku, na wote tuko pamoja nao. Jua jinsi, jua ya kwamba wewe ni mwana wa haki, umelipiwa karama, umelipiwa na damu ya dhamana. Una nafasi ya kumwamini Yesu Kristo. Rudia haya maombi nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, nimetambua mimi ni mwenye dhambi, nimekukosea wewe, nimetembea mbali na upendo wako, ninatubu dhambi zangu na uovu wangu. Ee Yesu, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Jehova, ukaniongoze, ukanitawale. Shetani, hauna nafasi katika maishani mwangu, na kukataa, hautaweza tena kuniongoza. Mimi ni wa Yesu, nimeokoka na kuamini. Amen. Wacha nikaweza kuombea mtazamaji asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asante kwa ajili ya watu wako wanapoianza siku hii. Jehova, ikawe siku njema kwao, ikalete amani, ikalete furaha, ikalete matumaini, wakauone ushindi, wakaishi kwa amani. Bwana wa majeshi, wakawe na amani. Walio wagonjwa uponyaji ukawe juu yao Bwana. Walio na mahitaji na hoja mbalimbali Bwana, ukashuka ukakutana na hoja na mahitaji yao. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen. Tena kesho tupatane kwa wakati kama huu, Facebook Redeemed Gospel Church Miritini, Twitter, YouTube RGC Miritini. Maombi na ushauri utapika hiyo namba 07 22 255 754. Shalom, see you tomorrow the same time. Harvest time is coming. Prepare.